Star wa muziki kutokea nchini Tanzania, lakini pia mtangazaji wa kituo cha Wasafi Media, namzungumzia The Blue Chawa Baba Levo, mwenyewe anakuambia yeye ni Chawa Pro Max. Sasa baada ya watu kumsema sana mtandaoni na watu kumrekodi sana video anapokutana naye barabarani akiwa yupo kwenye usafiri wa bodaboda, sasa ameamua kuwajibu. Hii ni baada ya kuamua kujinunulia gari fulani hivi la kifahari, gari fulani kali mpya kabisa, na kwa ushahidi ameona aonyeshe na kadi yake. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu hii hapa story ambayo inamuhusu Chawa Pro Max wa Diamond Platnumz, namzungumzia Baba Levo. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa imekuwa ni muda kidogo tangu ambapo Diamond Platnumz kuweza kumnunulia gari Baba Levo, na hii aliiweka wazi yeye mwenyewe, na ni gari ambayo ni aina ya Harrier, na kwa upande wa Baba Levo anasema ilikuwa ni gari ambayo yeye ni kwake ni kama surprise kuweza kupewa na Diamond Platnumz, na hata pale ambapo walifanya video ya wimbo wake, wimbo ambao amefanya na Diamond Platnumz Shusha, akahisi pengine Diamond Platnumz atakuwa amechukua video, atakuwa amechukua pesa za kujilipa, lakini hicho kitu ambacho Diamond Platnumz hajakifanya. Yani amemnunulia gari aina ya Harrier, alafu akawa amemkaushia tu, amemwachia. Hii ni kwa mujibu wake yeye mwenyewe, haikuwa mkopo, haikuwa nini. Lakini baada ya muda kupita kidogo, siku zikaendaenda, ghafla tukashangaa bana, Baba Levo ile gari hayupo nayo tena. Yani ile gari ikawa haionekani na Baba Levo. Baba Levo anatumia usafiri wa bodaboda kwenda ofisini, kwenye mishe zake ndio hivyo, Uber zinahusika sana, mabolti bolti nini, anakuwa anatumia hivyo. Lakini ile gari aina ya Harrier tayari kwa mnyapio mnyapio, watu wakasema bana, mara wengine amepokonywa, wengine wanasema gari ile ilikuwa tu ni trick na kiki za hapa na pale, hakukuwa na gari ambayo amenunuliwa na vitu kama hivyo. So unajua kila mtu ana tafsiri zake. Lakini pia wengine wakasema gari imeuzwa na Baba Levo, na wanasema bwana Baba Levo ana uraibu fulani hivi wa kamari, kwa hivyo pengine labda ile gari ameiuza ili kuweka bondi kwenye masuala yake ya kamari na vitu kama hivyo, kitu ambacho yeye mwenyewe anasema bwana gari ni ya kwangu na mimi mwenyewe ndio mwenye maamuzi nayo, kwa hivyo kama nimeuza si ni mimi. Kwa hivyo baada ya muda mrefu kupita, siku ya leo kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram amewashangaza sasa wambea. Wambea wamebaki mbona Baba Levo ametupa mapya, unajua kwa sababu wao walitegemea pengine Baba Levo anaweza asinunue tena gari. Hii ni baada ya kuuza gari yake hiyo ya mwanzo, Harrier ambayo alikuwa akiimiliki, na wengine wakasema bana, sasa hivi kama akinunua gari atanunua tu kagari kadogodogo ka ST ambako katakuwa ni kapesa ndogo. Sasa amewa prove wrong baada ya kununua gari aina ya Audio ambayo amejibless mwenyewe, ni mpya kabisa, na kwa mujibu wake ameona watu wataleta maneno mengi sana baada ya yeye kuposti hii gari. Kwa hiyo akaona isiwe kesi, akaambatanisha na kadi ya gari ambayo ameinunua siku ya leo, na yeye nadhani itakuwa labda alinunua muda ameiagizia, alafu leo labda ndio imetua, ameitoa na ameamua sasa kuwaaminisha watu kwamba jamani, hivi vitu mbona vya kawaida tu, kama niliuza ile gari ya mwanzo kwa nini nishindwe kununua gari hii hapa bana, msilete mambo zenu. Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye ana matukio mengi. Yani yeye ni mtu wa kuongea ukweli. Yani yeye kila mtu aonage hasara kumvagaa mtu. Yani yeye atakayemuona tu kwamba ukimuuliza bwana Baba Levo kitu fulani umekiona, kwani iko kina ubaya gani? Yani yeye anakuwa ni mtu ambaye ana speak kutokana na kile ambacho yeye mwenyewe anajisikia. Hata tuliona kwenye tour ile ya Nandy Festival alikutana na Alikiba bwana, na wakati amekutana na Alikiba akasema tupo na msanii mkubwa Afrika na Mashariki. Sasa kwani kuna ubaya gani? Alikiba akamjibu akamwambia acha unafiki. Na hii watu unajua pengine labda wanahisi kama Baba Levo ameamua kujichagua upande wake wa Diamond Platnumz, huku yeye ni mtu ambaye ama shabiki wa muziki wa Diamond Platnumz na harakati zake, pengine atakuwa anajiwia ugumu kuweza kushirikiana na upande wa pili, I mean, pengine labda kwa upande wa Harmonize au kwa upande wa Alikiba, which kwa upande wake anasema haina tatizo lolote, yani kwamba yeye atadili na mtu vile ambavyo ataweza. Kama mtu atachukia ni yeye na hatolazimisha, kwa sababu yeye ameamua kuchagua upande wake. Lakini sasa haijalishi wanapokutana kwenye kazi basi ndo wasiongee. Kwa hivyo kwa upande wake hana kinyongo chochote, yeye anaongea tu, kama atakunja mtu ni yeye, si ndio? Lakini pia hivi karibuni Baba Levo ametangaza ujio wa EP yake, EP ambayo itakuwa na ngoma za kuchangamsha tu, na mpaka hivi sasa alishukuru pia kuhusiana na kolabo ambazo zinapatikana kwenye hiyo EP yake, kwa sababu ametaja wasanii wawili ambao wameshahusika tayari. I mean, Baba Levo amesema Nandy yupo ndani ya EP yake, lakini pia kama haitoshi bosi wake mwenyewe Diamond Platnumz naye amehusika humo ndani. Sasa sijajua kama ni ngoma mpya ambayo amefanya na Diamond Platnumz ama ni ile ile ambayo Shusha ambayo wameshaifanya miezi kadhaa iliyopita. Kwa hivyo tuendelee kusubiri tuone ni nini ambacho kinaenda kutokea, kwamba anapata bahati nyingine tena kufanya ngoma na Diamond Platnumz, kwa sababu kwa mujibu wake anasema hii ni kama bahati, kwa sababu kumlipa Diamond Platnumz, msanii mkubwa duniani, msanii mkubwa Afrika, kumlipa kuweza kufanya naye kazi sio kitu kidogo. Kwa hiyo kwa upande wake ni kama anasaidiwa tu, na yeye amekuwa akiweka wazi, yani sio mtu wa kujivunga kwamba aseme amemlipa Diamond Platnumz. Hapana, yeye hataki hizo zahama, watu waanze kumsakama aseme oh, Baba Levo muongo, Baba Levo nini. Yeye anasemaga tu wazi bana, mimi nimesaidiwa. Hata hii ngoma yake ya kwanza ambayo amefanya na Diamond Platnumz, yeye aliweka wazi kwamba bana Diamond mimi nilimuomba na of course akakubali na tukaweza kufanya kazi, akalipia pia video. Video imetoka moja kati ya video ambazo ni bora sana kwa upande wa Baba Levo mpaka sasa hivi, pengine hajafanya video ambazo zina yani yenye uwekezaji mkubwa kama ambavyo ile video ambayo alifanya, kwa sababu anasema iligharimu si chini ya zaidi ya milioni 28 kuweza kutengeneza hiyo video. Man, yeah, sijui kama wewe uliitazama unaweza ukaniambia kama ni kweli ama ameongeza 0-0. Sawa, kikubwa zaidi ni kwamba sasa hivi Baba Levo hatembei tena na bodaboda. Sasa hivi utakutana naye akiwa yupo ndani ya Audi, gari mpya kabisa ambayo amejinunulia siku ya leo. Drop your comment na uniambie kama unampongeza Baba Levo ama unahisi pengine hata hii nayo hatokaa nayo sana alafu akaamua kuiuza. Sawa. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza kuwacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Lakini pia usiache kusubscribe na kutana on notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out. Ciao.